Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6:10 saa za Afrika ya Mashariki, tumeingia kwenye sehemu yetu ya jarida ambapo hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tunaangazia matukio ya wiki, masuala mbalimbali ambayo yameibuka juma hili kuanzia siku ya Jumatatu hadi leo siku ya Ijumaa. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio siko peke yangu, tunaye Daktari Juliet Kimemia, yeye ni kiongozi wa shirika la wanawake ambalo linajihusisha na maswala ya utafiti. Karibu sana daktari.
Asante sana dada. Nimefurahi kuja hapa.
Hata mimi ni fahari yangu kuwa nawe hii leo, na pia tunaye Dennis Okore, yeye ni mtaalam wa sera za umma. Karibu sana Dennis.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa siku ya leo.
Tukuwa pia tunamtarajia Winnie Majani, yeye ni mwanasiasa pia atakuwa anajiunga nasi baada ya muda usiokuwa mrefu. Sijui tuanzie wapi tumalizie wapi. Kuna matukio mengi makuu ambayo yameshuhudiwa juma hili kuanzia hapo siku ya Jumatatu hadi sasa. Kuna vikao vya mazungumzo ya maridhiano vimekuwa vikikusanya mapendekezo ya umma ambapo mashirika mbalimbali yameweza kufika mbele ya vikao hivyo, na kuna masuala mengi ambayo yameweza kuibuka, lakini vikao vyenyewe vimefikia kikomo, vikao vya kukusanya ama kupata mapendekezo ya umma, na kuna maswala kadhaa ambayo hawajakubaliana. Mustakabali wa haya mazungumzo ni upi? Tuanze na wewe Dennis.
Asante sana. Kwa kweli tumekuwa tukitarajia sana na Wakenya wamekuwa na hamu kujua haya mazungumzo yatachukua njia gani, lakini hizi siku za hivi punde tumeona kwamba maridhiano yale ambayo tulikuwa tunatarajia yanachukua mkondo mwingine. Na kwa ukweli kwamba ni kwamba ukiangalia haya mazungumzo yamekuwa yakiendelea vizuri, lakini kuna yale mambo ambayo unaweza sema ni za kisiasa ambayo yanaleta tatanishi kidogo, ambayo huenda ikaleta mambo ya zambaratike tena na turudi tena maybe kwa mambo zingine ambazo hatujatarajia. Lakini kwa ukweli kama Wakenya inatakana pia tuanze kuangalia mambo ya maridhiano kwa ukubwa na kwa ujumla, na tuweze kujiuliza kwamba Wakenya, Mkenya ule halisi anaweza jua haje mambo ambayo yanafanyika Nairobi, kwa sababu tunataka kujiuliza yale mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea pale, ni wanasiasa ndio ambayo wanaendesha ama hao wanasiasa wamechukua dhana na zile maoni ya watu ambao wanawakilisha. Kwa mfano, wiki hii niliona aliyekuwa gavana wa Kiambu akijitokeza hata bila kuwa katika ile ratiba ambayo walitakana kuhusisha maoni yao, akajiweka pale, na cha ajabu ni kwamba alipewa nafasi ili aweze kujieleza. Na ningependa tuangalie nchi kama ya Rwanda ambapo walichukua njia nyingine tofauti. Tangu wakuwe na shida mwaka wa 94 walichukua mkondo mwingine wa kuangalia jinsi ya kuleta maridhiano na uwiano, ambapo wanafanya kikao kubwa kabisa kwenye jukwaa kubwa, na watu wanajieleza, watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi wanajiendesha, na hii wanafanya kila mwaka, Lakini ukiangalia maridhiano na hata ile ambayo tulikuwa nao baada ya kuwa na mikosi mwaka wa 2007, tulilazimishwa, kulikuwa na mambo ambayo yalitulazimisha ili tuweze kukaa chini. Lakini inatakana tufikie mahali tuseme kwamba kama nchi tunatakana tukue na uwiano, tukue na maridhiano, na azimio letu lazima tukue tunajiona kama Kenya kuwa kitu kimoja. So bado tunafikiria sana kwamba huenda mambo yataenda kuchukua mkondo mwingine, kwa sababu yale masuala tata bado hayajatatuliwa, na tujui itachukua njia gani ili tuweze kupata jibu.
Aha, asante kwa mtazamo wako daktari. Umeweza kumsikia jinsi Dennis ambavyo amezungumzia kuhusiana na yale ambayo tumeshuhudia na yale ambayo tumeweza kuyaona kwenye hivyo vikao vyote, na ametaja jambo ambalo amesema kwamba mazungumzo tuliyoyashuhudia si tuliyoyatarajia. Sijui kama una mtazamo kama huo ama kauli zako ni tofauti, na iwapo labda ni karata tu za siasa tu ambazo zinafanyika tu, hakuna mahali tunapoelekea.
Kwangu Ninaona kama tumeweza ku achieve progress kwa sababu haya inaitwa nini, the talks, eh?
Mazungumzo
Haya mazungumzo ilipendekezwa kwa sababu ya vile kulikuwa na shida, utata na misimamo mikali sana ya kisiasa baina ya Azimio na Kenya Kwanza.
na utata.
Na hizi miezi miwili hivi wameweza kukutana, especially wale protagonist wa both sides, ati wanakaa pamoja from morning jioni, morning jioni, morning, slowly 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 wameweza kuachieve hiyo kitu ya kukaa pamoja. Urafiki umeweza kuonekana na to me hiyo ni progress kubwa sana kwa sababu previously mimi nilikuwa naona tu kitu inaitwa intolerance. Watu wa Azimio wanashinda kila siku wakisema illegitimate government, watu wa Kenya Kwanza kila siku wanashinda wakitusi baba, wewe ulikataa kukubali matokeo, kubali ulishindwa. Hiyo yote imeisha. Mimi niliweza kuwa
Lakini huwa wako maadui kweli ama ni semi tu za kisiasa?
No.
Watu si maadui.
Huwa wana makabiliano makali, very very
Ni utofauti wa kisiasa.
tight competition, na ndio maana huwa wanaachana na kidogo sana, and that is why it is ni kitu complex. So vile wameweza kuketi pamoja, to me ni progress na in the right direction. Niliweza kuwa hapo katika siku ya Juma, on Tuesday, wakati Azimio ilipendekeza, kwa sababu mimi ni mwanachama mkali sana wa chama ya KANU.
Jumanne.
Sasa nilijiunga na wanaazimio kwa sababu ninaamini ile motto yetu ya love, peace and unity. So nilikaa hapo katika hicho kikao na vile niliona kulikuwa na kusikizana. Ndiritu Muriithi alifanya kazi mzuri sana, alikuwa na well researched on all the issues vile zimewekwa katika ile taratibu, na akaweza kuendesha moja kwa moja, tukaoneshwa hata kwa nini hii kitu, hii demand yao ya kila wakati fungua server, fungua server, wakatuonesha na demonstration kwa nini wanataka servers zifunguliwe. Tukaoneshwa outcome moja yenye iko kwa server, tukaoneshwa outcome the same report na tukaona kweli kuna justification ya hizo servers kufunguliwa. Wakaweza kuongea habari ya cost of living na wakaweza kuchallenge serikali kama opposition kwa sababu sasa mafuta tunaambiwa kwa nini iko juu ni kwa sababu ya global. Wakaleta comparison Kenya na Tanzania. And of course Tanzania wanafanya better than us in terms of cost of living, chakula, hata mafuta. So ilikuwa platform yenye iko unique ya upande wa Azimio kuelimisha upande wa serikali where they are coming from. Na Cecily Mbarire ndiye alikuwa chair wa upande wa Azimio, Kalonzo Musyoka alikuwa upande wa Kenya Kwanza. Kalonzo Musyoka alikuwa chair wakiwa nao pia Wandayi. Mi niliona uwiano kama imeingia. Of course kulikuwa na vuta nivute, especially wakiguza ile dama yenye inaumiza Kenya Kwanza
Hapo kwa sababu
na cost of living na hata hiyo mambo ya impeachment. Nilikuwa hapo Waititu wakisema habari ya weaponization of the impeachment process, na tukaelezewa pia Anne Waiguru wakiwa na wale magavana wengine walileta hiyo hoja ya impeachment, na sasa impeachment itakuwa ikiangaliwa broadly kwa sababu ikiwekwa katika katiba ilikuwa ya kuangalia excesses za governors.
Lakini sasa imepinduliwa, imekuwa sasa ni weapon. Ati hata Cecily Mbarire mwenyewe alisema ati kuna watu already wamechukua sahihi, sasa wanatafuta sababu ya kuimpeach gavana. So kwangu
Lakini nayo EACC ikasema kwamba hakuna muda, ni kama window period ya ufisadi uweze kufanyika. Kwa hivyo ni kila mtu anajaribu kupiga kwake, kupiga upande wake.
upande wake, lakini wanasiasa
Wewe umeridhia mazungumzo hadi sasa, lakini mwenzako Dennis ni kama ana utata fulani. Kufikia hapo, mtazamaji, nachukua pumziko fupi.
Ni kweli.
Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea na kuzungumza zaidi.